Takriban raia 50 waliuawa katika shambulio lililofanywa na watu wanaoshukiwa kuwa wanajihadi kaskazini mwa Burkina Faso katika mojawapo ya mapigano makali ya umwagaji damu tangu mapinduzi ya kijeshi mwezi Januari. Msemaji wa serikali Lionel Bilgo ameyataja mauaji hayo kuwa ya kulipiza kisasi.
L'armée ayant été sur les lieux dès hier, a commencé une recherche donc des victimes ou des corps.
Jeshi lipo eneo la tukio tangu jana, lilianza msako wa kuwatafuta waathiriwa na mashambulizi hayo au maiti. Hadi asubuhi ya leo, jeshi hilo lilikuwa limepata maiti 5 kwenye lango la Seytenga.
Jusqu'à ce matin, l'armée avait retrouvé à l'entrée donc de Seytenga 5 corps, passant en revue l'ensemble des maisons.
Baada ya kupitia nyumba zote mapema leo mchana, miili 50 ilipatikana na msako unaendelea.
Et au début de cet après-midi, 50 corps ont été retrouvés et les recherches se poursuivent.
Hawa wanaume, hii miili 50 ambayo ilipatikana, walifanya nini?
Ces hommes, ces 50 corps qui ont été retrouvés, qu'ont-ils fait? Ils n'ont seulement fait que respirer et d'exister.
Walikuwa wanaendelea na maisha yao tu.
Nous avons juste envie de dire pardon de vivre.
Inabidi tuseme pole kwa kuwa hai.
Seytenga ilikuwa eneo la mapigano ya umwagaji damu wiki jana. Wanajeshi 11 waliuawa siku ya Alhamis, huku takriban wanajihadi 40 pia wakifariki katika operesheni ya kijeshi ya kukabiliana na wanajihadi hao.
Par vecteur aérien et terrestre, les forces de défense et de sécurité ont débarqué donc à Seytenga pour poursuivre les recherches, maison par maison, lopin de terre par lopin de terre.
Kwa anga na nchi kavu, jeshi la ulinzi na usalama lilitua Seytenga. Wanaendelea na msako wa nyumba hadi nyumba, kiwanja kwa kiwanja. Sasa ni swali la kusema labda idadi ya waliofariki ni kubwa kuliko miili 50 iliyopatikana.
Ici, il s'agit de dire que peut-être que le bilan est plus lourd que les 50 corps qui ont été retrouvés. Parce que dès ce matin, des populations sont revenues à Seytenga.
Kufikia asubuhi watu wamerudi Seytenga, labda wengine wamechukua miili ya wazazi wao.
Peut-être que certains auraient pris le corps de leurs parents.
Kwa hiyo jeshi linaomba kila mtu ashirikiane na kuwaruhusu kufanya hesabu ili kutoa tathmini ya uhakika ya jambo hili.
L'armée demande donc à toutes les populations de collaborer et de leur permettre de faire un comptage afin de livrer un bilan définitif de cette attaque ignoble.
Mashirika ya kibinadamu katika eneo hilo yalisema karibu watu 3,000 walikuwa wakihifadhiwa katika miji jirani baada ya kukimbia kutoka vijijini mwao. Burkina Faso imekuwa ikikabiliana na uasi kwa zaidi ya miaka 7. Mashambulizi ya wanajihadi yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 2,000 na kuwalazimu takriban watu milioni 1.9 kuyahama makazi yao. Mashambulizi yamekithiri kaskazini na mashariki mwa nchi hiyo yakiongozwa na wavamizi wanaoshukiwa kuwa na uhusiano na Al Qaeda au kundi la Islamic State. Shambulio la hivi punde ni mojawapo ya matukio ya umwagaji damu ya hivi punde zaidi tangu mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani Rais Roch Marc Christian Kabore. Baada ya utulivu wa muda, mashambulizi yalianza tena na kusababisha vifo vya mamia ya raia na wanajeshi katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Maureen Medza, Mwanzo TV.